What's up my beautiful people, it's your boy Raymond here. Na kama kawaida bwana, sisi ndo watu ambao tunakuletea taarifa za moto kwelikweli, na kwenye taarifa za moto tunadondoka mpaka pale mitaa ya Twiga na Jangwani ndani ya klabu ya Young Africans ambako huko baada ya Young Africans kufanya sajili za kutosha bwana, na wao sasa imefikia wakati wa wao kuweza kuwatoa wachezaji wao, ambapo kwenye kuwatoa wachezaji wao klabu ya Young Africans imepigiwa simu na Miguel Gamondi akiwa anahitaji huduma ya vijana ambao wameshawahi kufanya nao kazi, akiwa anamzungumzia Salum Abubakar Sure Boy pamoja na Nixon Clement Kibabage. Miguel Gamondi amekuwa ni fan wa kile ambacho anakiona kutoka kwa Sure Boy pamoja na Kibabage, hivyo amewasihi uongozi wake wahakikishe wanaweza kupata huduma za wachezaji hao, lakini kwa Kibabage dili inaonekana limeadvance zaidi ama liko katika hatua za mwisho kuweza kukamilika ili yeye aweze kurejea ndani ya klabu ya Singida. Lakini wakati huo huo klabu ya Young Africans imekamilisha dili la mkopo wa msimu mzima wa beki Frank Assinki, raia wa Ghana mwenye umri wa miaka 23 ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Attohoula Yao Kouassi kwenye kurejista wale majina ya wachezaji wa kimataifa baada ya Young Africans kuweza kufanya assessment ya kutosha kwenye majeraha ambayo yuko nayo Attohoula Yao Kouassi ambayo inasemekana atarejea Januari. Hivyo basi wananchi wameona ni vyema wakamtoa Attohoula Yao Kouassi kwenye registration ya wachezaji wa kimataifa wakamwongeza Frank Assinki ndani ya klabu ya Young Africans, naye atahudumu kwa mkopo wa msimu mmoja. Ni biashara ambazo zimekuwa zikiendelea, Young Africans akichukua wachezaji kutoka Singida, lakini pia Singida naye akiweza kuchukua wachezaji kutoka ndani ya klabu ya Young Africans. Hii ni Bongo Refresh, usisahau kusubscribe, like pamoja na kucomment.